Upendo huu mnaonionyesha, nataka niwaahidi na niwaahidi wanabuchosa wote wanaonitazama hivi sasa kupitia vyombo vya habari na watakaoniona siku yoyote huko mbele, ya kwamba mlinikopesha imani na mimi nitawalipa utumishi uliotukuka. Leo hii ni miaka miwili tangu nimekuwa mbunge. Wenye macho wanaona, hata kama wengine wanafanya vipofu, lakini wenye macho mnaona kwamba Buchosa inabadilika. Buchosa inabadilika, ibadiliki. Buchosa inang'ara, ing'ari. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Buchosa, angalau mnaona moram inawekwa barabarani. Uongo kweli? Uongo kweli? Moram mmeiona, mjaiona? CCM oye! Tanzania oye! Ntama oye! Nyonga oye! Kwa hiyo nataka niwaahidi ndugu zangu ya kwamba kama ni tatizo la maji ambayo inasumbua watu wengi Buchosa, majibu tumekwisha kuyapata. Tunao mradi wa maji wa bilioni 1.6 ambao unaanzia Bugoro kuja mpaka Ntama, na Bugoro yote itakuwa na maji ya bomba. Mmeona tenki inajengwa, mjaliona? CCM oye! Ntama oye! Nyonga oye! Lengo langu ni kuondoa kero zetu, shida zetu zimetusumbua kwa muda mrefu. Mimi kama mbunge wenu nataka kuahidi ya kwamba tutapambana pamoja kuondoa shida zinazosumbua wananchi wetu. Maji ni shida, lakini jibu la maji limekwishapatikana. Barabara za Buchosa ni shida, lakini majibu ya barabara yamekwishapatikana. Leo hii kutoka Nyakaliro mpaka Mwanza ni muda mfupi sana kuliko ilivyokuwa zamani, kwa sababu barabara zinapitika. Tangu kuwepo kwa uhuru na tangu historia ya Tanzania, barabara ya kutoka Rugata kwenda Izindabo mpaka Ntama haijawahi kulimwa. Uongo kweli? Uongo kweli? Izindabo oye! Nataka kuambia kandarasi anaingia kazini kutengeneza barabara kutoka Ntama, kutoka Rugata Izindabo mpaka wapi? Ntama. Yote yanawezekana. Na kwa nini yanawezekana? Yanawezekana kwa sababu ya mahusiano ambayo mbunge wenu anayo na serikali. Mna mbunge mnyenyekevu, mbunge anayeshuka chini anajua kubembeleza. Mtu yoyote akibembelezwa, mtu yoyote akishukiwa chini, huwa anatoa msaada bila masharti yoyote. Nataka niwaambie, tangu kuwepo kwa historia ya Buchosa hamjawahi kuona, na mimi nikiwemo, barabara ya lami hata moja. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, kwa mara ya kwanza katika historia ya Buchosa, Buchosa imepewa na Mama Samia Suluhu Hassan bilioni 82 za barabara ya lami. Sisi Buchosa tumepewa bilioni 82 za kujenga barabara ya lami kutoka Sengerema mpaka Nyehunge na baadaye kwenda Kaunda. Kwa mara ya kwanza utatoka Mwanza unapita kwenye daraja la Busisi, unakuja kwa lami mpaka Sengerema, unakata Nyamazugo pale kwa barabara ya lami moja kwa moja mpaka Nyehunge. Nataka muwe na uwezo wa kulinganisha. Nataka muwe na uwezo wa kulinganisha kati ya huyu aliyepo na yule aliyepita. Ndio lengo langu. CCM oye! CCM oye! Na haya nasema hivyo hivyo yanavyotakiwa kusemwa, kwa sababu tungekuwa ndani ya CCM tumesimama kitu kimoja, nisingesema hivyo. CCM imekuwa kama vile ndani ya CCM kuna upinzani ndani ya CCM. Mimi ni mbunge wa CCM, Na aliyetoka ni wa CCM. Nilimwacha miaka 10 afanye kazi bila kumsumbua. Lakini leo hii nafanya kazi ya ubunge, nasumbuliwa usiku na mchana. Kwa hiyo mimi ni bull. Mimi ni bull. Mimi ni wale ng'ombe ambao ukimtia hasira ndo anazidi kuchanganyikiwa. Kadri unapozidi kunizuia ndo nakuwa chizi. Niseme nisiseme? Niwaambie nisiwaambie? Nataka muwe na uwezo wa kulinganisha. Nataka baada ya miaka 5 mseme huyu alikaa miaka 10, huyu amekaa miaka 5, lakini tunaona tofauti iliyopo. Na kama nitakuwa sijafanya vizuri kuliko yeye, mniondoe madarakani. Swali langu la kwanza, niwaulize nisiwaulize? Niwaulize nisiwaulize? Nimekuja hapa leo kufunga mkataba. Mkataba huu ni mkataba wa kuleta maendeleo. Mkataba huu ni mkataba wa kubadilisha maisha ya watu. Vijana wetu waweze kuwa na ajira. Wavuvi wetu wasisumbuliwe ziwani na mabwana wa samaki. Kama we Nyonga we, nataka niseme nisiseme? Niwaambie nisiwaambie? Nataka muwe na uwezo wa kulinganisha kwenye mkataba huu. Nimekuja kuingia mkataba wa maendeleo na nyinyi. Kama sitaleta maendeleo, kama sitaleta maendeleo, msinichague. Ndio kipimo basi. Kama sitaleta maendeleo, sistahili kuwa mbunge wa Buchosa. Swali langu, je, nikileta maendeleo mtanitoa mtaniacha? Naomba nirudie tena. Nikileta maendeleo mtanitoa mtaniacha? Semeni kabisa mtu fulani asikie. Nikileta maendeleo mtanitoa mtaniacha? Nyonga oye! Nyonga oye! Kama kipimo ni maendeleo, naomba nirudie tena. Kama kipimo ni maendeleo, kama kipimo ni nini? Kama kipimo ni maendeleo, basi nataka niwaambie mimi nitazeekea kwenye ubunge. Kama kipimo ni maendeleo, kama kipimo ni maendeleo, mtakuwa mnanipeleka bungeni na wheelchair au natembea na fimbo na mnaenda wapi? Si mnataka maendeleo mtaki? Mnataka maendeleo mtaki? Wanasiasa walioishiwa sera, wanasiasa waliochuja, wanasiasa waliopoteza mwelekeo, kazi yao ni kugawa watu. Kazi yao ni kugawa watu. Kazi yao ni kukata majina ya watu wakati wa uchaguzi. Kazi yao ni kupanga safu. Wamechoka kisiasa. Kazi yao ni ukabila, kupandikiza ukabila. Niwaulize nisiwaulize? Hapa Nyonga hamna Wajaluo? Hapa Nyonga hamna Waha? Hapa Nyonga hamna Wasukuma? Hapa Nyonga hamna Wajita? Kwa nini mtu mmoja anaanza kutugawa kwa makabila yetu? Kwa nini anaanza kusema eti kwa nini tunaachia utawala unaenda kwa makabila mengine?
Baba wa Taifa alikataa ubaguzi wa
Baba wa Taifa, asante. Baba wa Taifa hayati Julius Kambarage Nyerere alikataa kuwagawa watu kwa makabila yao. Sasa nataka tumpelekee ujumbe huyo bwana yetu gawa kwa makabila yetu. Tumwambie kwamba hatutaki. Tumwambie hatutaki. Sisi tunataka tuwe wamoja, tupendane, tushirikiane, tusibaguane. Tukiruhusu kubaguana leo, tukiruhusu kubaguana kwa makabila yetu, itafika wakati kule kwetu kupandwa tutakuwa tukimuona mtu. Asante sana.
Sana. Tukiruhusu kugawanywa kwa makabila, nitaanza kuona Wajaluo sio Tanzania, nitaanza kuwaona Waha sio Tanzania, nitaanza kuwatafuta Waha na kuwapa kesi za uhamiaji. Mnapewa kesi au mpewi kesi? Wako watu hapa waishapewa kesi za uhamiaji kwa sababu wamekosana na mtu fulani mahali fulani. Hatutaki kuonea watu, hatutaki kugandamiza watu. Mtu yoyote asionewe ili mradi yuko katika nchi ya Tanzania. Kama ukienda shule yetu ya msingi, shule gani iko pale? Muungano, watoto ni wengi, watoto darasa moja, watoto 350 darasa moja. Watamuelewa mwalimu? Watamuelewa mwalimu? Mtoto hata kama ana akili hawezi kumuelewa mwalimu. Watoto 300 darasa moja, watoto wa mjini wanasoma watoto 25 hadi 30 darasa moja. Mwalimu anawafahamu watoto kwa majina. Hapo watoto 300 darasa moja. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Mtu yoyote anayepinga shule hii hapa kwa sababu ya makundi ya kisiasa hafai kuwa kiongozi wetu. Niwaambie nisiwaambie, niseme nisiseme, uamuzi wangu mimi kuwaunga mkono Wanantama na waletea mabati ya kuwezeka shule yote madarasa 6. Kama oye, Nyonga oye! Ndugu zangu wana CCM na msiokuwa wana CCM, najua hapa tuko vyama vingi, sawa eh? Nataka kuhubiri umoja kati yetu, nataka kuhubiri upendo kati yetu. Usimchukie ndugu yako kwa sababu ana itikadi tofauti na wewe. Hata kama ni Chadema, mimi bado ni ndugu yangu. Hata kama ni Kafu, mimi bado ni ndugu yangu. Hata tukitofautiana itikadi za kisiasa, sisi bado ni Watanzania. Sisi ni Watanzania, tumefungwa na kamba ya Tanzania, nchi yenye watu milioni 60. Watu hamwezi mkafanana kila kitu, watu mtatofautiana misimamo yenu, lakini mnabaki wamoja.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.